Duniani kuna miungu, lakini hailinganishwi wala haifananishwi. Wewe Mungu unayeweza kufanya mambo ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi, maana kwako hakuna gumu lolote la kukushinda na hakuna lisilowezekana kwake aaminiye. Nasi tunaamini ya kwamba Mungu wetu uliyetuokoa ukatupa majina mapya, tunaitwa wana na tunashiriki baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Na haya yote ambayo tunayashuhudia ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya nguvu zako, ni kazi ya uwezo wako, ni kazi ya mamlaka yako. Duniani iwe amani na mbinguni sifa zikavume, na watu wote wenye mwili na wenye pumzi walitukuze jina lako na walisifu jina lako kwa matendo unayokwenda kufanya, unayokwenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Nikuletee ujumbe kadogo tu. Wangapi wako tayari kusikia? Wangapi wako tayari kusikiliza? Basi ninawaomba mnisikilize. Somo linasema kila kitu kinahitaji maandalizi. Mwambie jirani yako. Jambo au kila kitu kinahitaji nini? Maandalizi. Ni kweli sio kweli? Pengine ni maneno yangu, lakini mimi naamini kwamba kila jambo linahitaji nini? Maandalizi. Kwa nini kila jambo linahitaji maandalizi? Ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, unaona jinsi Mungu alivyokuwa anawaandalia watu wake mazingira ya maisha yajayo, na akaweka msingi wa maisha ya baraka, maisha ya mafanikio yao kabla hawajakuwepo. Na mfano, unapokuwa hujaoa, ni lazima uanze kuandaa mazingira ya watoto utakaowapata na mke utakayempata. Pia Mungu alipoona plani A imeshindwa, alikuwa na plani B ya kumleta Yesu ambaye ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alipofeli, akamleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu aliyekuja kutuokoa. Kwenye maisha yako lazima uwe na plani mbili ambazo zinaweza zikakusaidia unapofeli somewhere, basi uwe na plani ya pili ambayo itakuinua kuendelea na shughuli zako na mambo yako kesho. Kwa nini ninasema kila jambo linahitaji maandalizi? Soma vizuri kitabu cha Mwanzo uone jinsi Mungu alivyoandaa mazingira ya viumbe hai, dunia, pamoja na vile vitakavyokuwa vinaishi na vitakavyozaliwa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, Mungu alituwekea rasilimali ambazo zinatusaidia leo kufanya vitu kama hivi: kujenga, kuvaa, kula na maisha mengine yaliyoko mbele yetu. Ndio maana Biblia inasema Mungu si mchoyo kama wanadamu tulivyo wachoyo. Kuna vitu tunavyo, lakini hatuko tayari kuvitoa kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Leo dunia imejaa matapeli. Wachungaji wengi ni matapeli, mitume na manabii wengi ni matapeli. Hawatengenezi kizazi au hawatengenezei kizazi mazingira yajayo kushindana au ushindani wa kibiashara, wa kiuchumi, wa kimaisha. Wanadumaza watu kwenye elimu za uongo, imani potofu. Na tukigusa, hata serikali inaweza ikasema msiwaseme hawa, ni masuala ya imani. Ukiona mtu mjinga anasifiwa, Ujue huyu anayekusifia anataka uendelee kuwa mjinga. Na ukiona mtu wa imani ambayo sio yako anakusapoti juu ya ujinga wako, na wewe ukaendelea kujivuna juu ya ujinga wako, ujue tayari anakupoteza. Na tuna viongozi wengi wa kanisa ambao wamekuwa wapumbavu au wajinga kwa sababu wanapongezwa na viongozi wa kisiasa. Halo? Kwa sababu wewe anajua ujui na unafanya makusudi kile katika kile usichojua na akileti mafanikio kwa watu, lakini anakupongeza, anasema unafanya kazi nzuri. Mjinga anaposifiwa huwa anajitukuza na anajiona ana akili sana, wana hekima. Usisifiwe kwa ajili ya ujinga. Sifiwa kwa sababu unafanya kazi inayoleta utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu aliponibadilisha, siko tayari kukunyima ukweli ninaoujua. Siko tayari kukunyima kitu chema ambacho ninakijua. Siko tayari kuzuia Mungu asitende kwenye maisha yako, kwa sababu na mimi Mungu ametenda kwenye maisha yangu. Ninapofanikiwa napenda na wewe ufanikiwe, kama maombi ya Yohana akimwombea mzee Gayo, anasema mpenzi, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo katika mambo yote na kuwa na afya yako. Leo napenda kanisa lenye watu waliofanikiwa, ambao wanajitambua na wanajua kwamba kesho yao itakuwa njema sana, na wataendelea kuyachuchumilia yale yaliyo mema kwa ajili ya kesho yao na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Nimekuwa nikiangalia kwenye klipu mbalimbali, Wachina wana viwanda, wanafundisha watoto viwanda kutengeneza vitu mbalimbali. Sisi huku Afrika ni manabii kuangusha watu kwa kuwamwagia maji, kuwapiga mateke, kuwarushia vitambaa, wanaanguka. Wengine wanashinda kanisani, wanazunguka, wana vibrate na kadhalika. Mimi hilo kanisa silihitaji, la watu ambao ni wajinga wanaoshinda kanisani wanarukaruka. Kaa chini ufikiri, uwe na kitu cha kufanya, kwa sababu kesho kuna mambo yanaweza kutokea ukashindwa mahala pa kutokea. Ni lazima ujiandae. Dunia tunayokwenda, dunia inayokuja, lazima hiki kizazi hiki tukiandae kwa ajili ya teknolojia. Shule zifunguliwe. Kwa mfano shule yetu hapa, watoto wafundishwe namna ya kufua, kuvaa viatu wenyewe, kujitunza, namna gani wanavyoweza kupika, kufanya usafi nyumbani kwao. Usimwache mtoto anashinda na simu. Na watoto wengi wamekuwa wapumbavu pumbavu, wanashinda shinda na simu, wanaimba yani nyimbo zote za waimbaji wale wa hip hop na sijui nini, wanajua kuziimba zote. Siku moja nilifanya interrogation na watoto hapa, nikawaita hapa, ni nani anajua kuimba nyimbo za Zuchu? Akatokea mwingine na mwingine na mwingine. Nani anaimba nyimbo za Diamond? Wakatokea sijui Mbosso nani. Nikashangaa, nikasema wazazi wanajua hii. Mtoto amekariri nyimbo zote za kipumbavu, anajua nyimbo za mapenzi yote, anajua zote. Mzazi hajui, anaona mtoto wake anaenda shule, lakini mle ndani kichwani hamna kitu. Wamejaza ujinga. Hatutaki kuandaa wajinga na taifa la wajinga hatulitaki, tunataka uelevu. Tuliona juzi kwamba Mungu aliwapa akawajaza akili na uelevu. Tunataka watu wenye akili na uelevu. Tuanze na watoto hawa, tuandae vizuri, na usimfanye mtoto wako kuwa mpumbavu anayeshinda na simu na kwenye TV. Tuwafundishe vitu vya maana vya msingi vitakavyowasaidia kesho, wakati sisi tutakuwa hatupo. Siku moja kijana mmoja wa Kihindi aliweka nadhiri akasema hivi, sitanyoa ndevu na wala sitanyoa nywele, kwa sababu wazazi wangu walinileta duniani nipate shida. Mbona familia zingine wanafanikiwa, wanaishi maisha bora, kwa nini sisi familia yetu ni maskini? Akaenda mahakamani kuwafungulia wazazi wake kesi. Kwa nini wanamtesa? Walimzaa ili ateseke. Sijui hiyo kesi iliishia wapi wanangu. Nataka niwaambie, Lazima tufanye maandalizi ya kila kitu. Kila unachokiona kimeandaliwa. Kitu kizuri kinafanyiwa maandalizi. Hata wanaopika wasipoandaa vizuri, chakula hakitakuwa kitamu. Lazima kuwepo na maandalizi ya mapishi ya chakula chako. Kila jambo unalotakiwa kulifanya lazima uanze na maandalizi. Nilikuwa nafikiria kwenye kitabu cha Zaburi sura 11 mstari wa 3 anasema hivi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nauliza hivi, misingi au msingi ni ili jengo lililobebwa na msingi wa mawe au ni mawazo yaliyokuwa ndani ya huyu mtu aliyebuni kujenga? Msingi ni maandalizi ya mawazo na fikra mpya juu ya jambo lako unalotaka kufanya kesho. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lazima uwe na idea ya kile unachotaka kufanya kesho. Ndio msingi wa kwanza. Msingi wa mawe unaokuja kujenga jengo ni mawazo sahihi uliyokuwa nayo juu ya kile unachotaka kufanya kesho. Kama tunataka taifa bora, sio kuwafundisha watoto kuimba nyimbo za kusifia viongozi. Tuwafundishe namna ya kujitegemea na namna ya kujisimamia. Mtoto wako, kama we ni mama, lazima watoto wako wafundishe namna ya kujisimamia, namna ya kujitegemea. Leo upo, kesho hautakuwepo. Hello. Mimi mwanangu si niliwazaa, mbona nimewaacha Dar es Salaam? Na niligundua makosa niliyofanya. Kwa hiyo nilikuwa nawapa uhuru. Mtoto usimpe uhuru sana wa kushughulika na mambo ya hovyo. Hello. Mshughulishe na mambo ya faida. Mfundishe. Nimeishi na Wahindi Dar es Salaam. Watoto hawa wanapofunga shule wanawahamishia madukani mle ndani. Wanashinda madukani, wanahesabu fedha, wanaona jinsi ambavyo wazazi wao wanafanya biashara na kadhalika. Sisi watoto wetu wanashinda na simu, wanashinda kwenye runinga, wanaimba nyimbo zote za wakina Zuchu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, tunaharibu kabisa kizazi chetu. Na wazungu wamegundua kwamba Waafrika ni dampo la kutupa takataka zote ambazo wao hawazihitaji, lakini Afrika mnataka dampo. Na hata angalia, kanisa la Afrika na kanisa la liloko ulimwenguni ni tofauti. Kwetu huku kuna vihoja vingi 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 vingi. Nilikuwa naangalia watu hapo siku ya Jumapili moja, nikutana na watu wamebeba fagio, wengine wamebeba machupa ya maji, nikawa nagundua kabisa kwamba hapa kuna tatizo. Kwanza huyu anayewafanya hivyo na wao wanaofanya hivyo hawajielewi. Kuna tatizo la kifikra, kuna tatizo la kiakili. Watu wameisha kuwa dampo, takataka zote wanajaziwa na wanazipokea na wanasema pokea, amina, amina, amina. Ndio maana nimekuambia kila jambo lililo jema linahitaji maandalizi mazuri. Anza kuandaa kizazi bora. Anza kuandaa taifa bora. Anza kuandaa wanasiasa bora. Ukiona mwanasiasa amefika umri wa miaka 70, 80 bado anagombea, ujue kuna tatizo hapa, kwa sababu hakukuwepo na maandalizi ya kumwandaa kufika mahali akasema sasa yatosha. Mungu atusaidie. Kanisa leo tunahitaji kusimama kufanya maandalizi sahihi ya maisha yajayo. Kuna maisha baada ya hapa kuishi duniani. Lazima tuyaandae maisha yajayo au maisha ya uzima wa milele tukiwa hapa duniani. Hatuwezi kusema tutaenda mbinguni kumuimbia Mungu wakati hapa hatuimbi. Tutamtumikia Mungu mbinguni wakati hapa hatumtumikii Mungu. Kwa kila jambo jema linahitaji maandalizi. Wewe unaandaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaandaa nini? Misingi imeharibika. Nani kaharibu hiyo misingi? Kwa sababu dampo. Dampo ni mahali wanakotupa takataka zote. Usiwe dampo la kupokea chochote ambacho hakitakusaidia kwenye maisha yako. Hamtaki. Hamtaki, si ndio? Mnataka muwe dampo tu. Takataka zote mnaletewa. Usipokee kila kitu.
Usikubali kila kitu. Na ndio maana Mungu amekupa akili ya kutafakari, kufikiri. Hiki kitu mtu anaponiuzia au anaponiambia au anaponisemea kinanisaidia nini, na yeye kwa nini kisimsaidie? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu cha Isaya sura ya 54. Isaya. Na hapa nitazungumza kwa nini kitabu cha Isaya. Maandiko haya yaliandikwa wakati taifa la Israeli wako bado uhamishoni. Ukisoma kitabu kile cha Isaya ni baada ya watu kukaa uhamishoni kwa muda mrefu, wakawa wameteseka muda mrefu, na walikuwa hawajui lini ukombozi wao utatokea. Kwenye kitabu hiki cha 54 ndipo maandalizi ya kwenda kutoka uhamishoni yalipokuwa yanatabiriwa. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maandalizi ya wao kujiandaa kuingia kwenye nchi ya ahadi tena. Kwa hiyo Biblia inasema mstari wa 3, maana ningeanzia kule mwanzo utaona vitu vingi vinazungumzwa, habari ya mateso, namna ya watu walivyorushwa rushwa na tufani, wasivyotulizwa, hawana amani kwa sababu wako nchi ya ugeni na hawawezi kufanya chochote. Ule mstari wa 3 anasema, mstari wa 2, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope. Haya ni maandalizi ya Mungu akiwaambia wana wa Israeli waliokuwa wanaishi uhamishoni Babeli. Kwa hiyo wanakwenda kufanya nini? Kabla hawajaenda na kabla hawajatoka, wakaambiwa waanze kupanua hema. Yalikuwa ni mawazo ya Mungu anayaingiza ndani ya watu kwenye mioyo yao, kwamba sasa wanaenda kuenea, kuongezeka, kupanuka. Na wewe kuna wakati Mungu anasema na wewe, au sasa hivi anasema na wewe, kuna vitu ambavyo unatakiwa vifanyie maandalizi. Kuna mambo makubwa Mungu anataka ayafanye kwako, lakini anaangalia huyu mtu hajajiandaa, hana maandalizi. Nitapelekaje utajiri kwake? Nitapelekaje maendeleo kwake? Nitapelekaje mafanikio kwake? Huyu mtu hayuko tayari. Panua hema yako, vikaze vigingi vya hema yako, wayatandaze mapazia ya hema lako. Hawajajenga, hawajatoka uhamishoni, lakini Mungu anaanza kuambia. Na leo nataka nikuambie, jiandae kwa ajili ya mabadiliko makubwa ya mafanikio yanayokuja kwenye maisha yako. Kama maendeleo yatakuja au mafanikio yatakuja yakakukuta wewe bado unasubaa zubaa, yatakupita, yataenda kwa walio tayari, ambao wako tayari kupokea mabadiliko, wako tayari kupokea maendeleo, kwa sababu wameandaliwa kuyapokea maendeleo. Taifa la Tanzania ili liweze kubadilika, lazima tuandae watu wanaojitambua kwamba taifa la Tanzania haliwezi kuendelea kuimba imba nyimbo za kusifusifu watu. Siku moja nilisema hivi, watu waache kumsifia Rais Samia, ila wafanye kazi ambayo wamepewa. Na kweli jambo hilo lilikakoma. Kumbe ushauri wangu waliusikia. Nataka nikuambie, anza kufanya maandalizi leo kwa ajili ya kesho. Anza kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho kutwa. Anza kufanya maandalizi kwa ajili ya maendeleo yanayokuja. Maendeleo yanakuja kasi kubwa. Maendeleo ya taifa yanakuja kwa kasi kubwa. Kuna vitu vingi vinaenda kutokea kwa sababu Watanzania wamebadilika. Sio wale Watanzania wa kudanganywa wa miaka nenda rudi. Kuna mabadiliko yanakuja, wapendwa, tujiandae. Kanisa ambalo Mungu anataka kuliamsha, kusababisha uamsho mkubwa, linahitaji watu waliojiandaa, walio tayari kupokea hayo mabadiliko ya uamsho.
Haleluya. Haleluya. Mungu anasema usiogope kufanya maandalizi, fanya maandalizi sasa hivi ya mwaka kesho. Hivi unaweza ukaamini mimi nimeshaanza kuandaa mashamba? Mimi naanzaga mwezi wa 7 kuandaa mashamba. Wengine hapa wanasubiri mwezi wa 11. Mtu mmoja ndiye aliniambia, baba, ukifika mwezi wa 10 unitafutie. Mimi nikutafutie shamba wewe? Mimi nina shamba wapi? Mimi natafuta la kwangu kwa ajili ya faida yangu, sio kwa ajili yako. Mimi hapa nitakufundisha, nitakuonyesha njia. Ukitaka kumsaidia mtu ili awe anakula samaki, mfundishe namna ya kuvua, mpe mitego. Na mimi nawapa mitego na namna ya kuvua. Siwezi kuwapa samaki. Nikikupa samaki si utamla ataisha. Hao wanaowauzia maji ndio wanaowapa samaki. Wauzie tu mafagio, madongo. Halo. Hivi kanisa mnanielewa mimi? Mnanielewa? Lakini nataka niwaandae liwe jeshi kubwa ambalo litakuwa na maendeleo makubwa sana. Mmeona wajumbe walichofanya? Mmeona wajumbe walichofanya? Ni mafundisho nilikuwa nafundisha hapa. Nikawaambia mbunge mbovu ambaye tumekaa naye hapa miaka yote hajatusaidia. Na alisimama hapa akasema nitatoa mifuko sijui mingapi na tofali 1000. Hakufanya hivyo. Akaja msibani hapo akatoa ahadi ya 200,000 na hakutoa. Nikasema futa huyu, futa. Wamefanyaje? Na wewe ukiwa mlegevu mzembe utafutwa. Jiandae. Fanya nini? Jiandae. Wana wa Israeli wanaambiwa waanze kujenga hema. Hawajafika kule walikoambiwa wanarudi, wanaambiwa wajenge mahema makubwa sana, kwa sababu watu wataongezeka, watazaana, watatajirika, watapata mahala pa kuweka na mazao yao na mifugo yao. Wako wapi? Uhamishoni. Na wewe anza kujiandaa kwa ajili ya maendeleo ya mwaka kesho. Mwaka kesho kuna vitu vikubwa vinaenda kutokea kwa ajili yako. Ndio maana mwaka 27 tunasema tutayafurahia mafanikio yetu. Kwa nini? Kwa sababu tulijiandaa mapema. Sasa utafurahia kitu ambacho hujajiandalia. Angalia harusi hapa, tunaandaa harusi, mara mnaambiwa kadi, mje muhudhurie vikao nini. Vyote hivyo ni maandalizi, kuwaweka vizuri kisaikolojia ili ujue kuna jambo linalokuja. Wanaokwenda kufurahia ni hao wawili tu. Sisi wengine tunawaandalia. Sijui kama wao wamejiandaa. Hello. Unaweza ukawa unamshughulikia mtu kumbe yeye hajajiandaa. Anasubiri kila kitu aandaliwe. Jiandae. Fanya maanda. Ukitoka hapa uwe na plani ya kesho. Kwamba kesho nifanye nini, niende wapi, nizungumze na nani, nisimamie nini. Sio nakaa tu nyumbani unafurahia runinga. Ningekuwa na uwezo ningekuwa nazima umeme kila siku. Ila usizimike siku tuko kwenye ibada. Lakini mkirudi nyumbani baada ya kukimbilia TV umeme nywa. Na nitawaambia TANESCO, yani eti nifanye hivyo? Hawataki. Wazime umeme wasizime. Unajua shetani amegundua hivi, Waafrika kwa sababu hawanaga akili za kufikiri, ngoja tuwapelekee vitu vya kuchekesha. Na kabinti ka kazi kalikuja pale kadogo tu, nimekatoa hapo redioni. Kanajua nyimbo zote za gospel, nyimbo hizi za zote. Sasa nikasema ngoja nikape simu ili nikiwa nasafiri nijue maendeleo. Kaisha nunua nini zinaitwa nini? Headphone. Kaisha chukua na memory card, kaweka na movie. Movie nyimbo zote kanajua, movie zote. Unakuta akasema nimechukua mwehu nini huyu mtoto? Namwambia hivi, nikikukuta unapika au unafua uko kwenye headphone na kunyang'anya simu hiyo Na vunja vunja na hakuna cha simu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kizazi tulicho nacho leo cha wajinga kucheka cheka tu. Unacheka na filamu, unacheka na movie. Wewe kazi yako ni kucheka tu. Utakuwa na akili ya maisha wewe? Haya, leo umepata mwanaume unaenda kujichekesha, atakuvumilia wewe? Kuna mwanaume anapenda mwanamke anashinda acheka cheka. Hey, uwe serious na kazi, uwe serious na maisha, uwe serious na nyumba yako. Unakuta uchafu umeenea humo, hata nzi hawaoni, anaona sawa tu. Sasa watoto wamezaliwa wapi hao? Kwa sababu hatujawaandaa kukabiliana na mazingira. Wengi humu hatujui chochote, tupo tu, tupo tupo. Unakuta mtu ameajiriwa anakuwa mzigo. Yaani anakuwa mzigo. Mzigo kwa sababu gani? Hajaandaliwa. Tunawasomesha watoto, hatuwaandai kwa ajili ya maisha ya kesho. Tupo. Mtu anagombea ubunge, ukimuuliza kwa nini unagombea ubunge, anasema nina pesa za kuonga, nina pesa za kunini, kununua madaraka. Basi akishapata madaraka anakaa kumsifia rais basi. Kwani unapokuwa mbunge unaambiwa ukasifie rais? Nauliza, unaambiwa ukamsifie rais? Rais anataka kusifiwa? Anataka ufanye kazi ya wananchi uliotumwa. Na ndio maana mimi nilipokuja Kahama niliamua kujiepusha na wachungaji ambao wanakaa vikao kazi kujadili maisha ya watu. Nikasema huko hamna, siende. Nataka nisimamie kazi ya Mungu. Hey, nafanya kazi ya Mungu, anashangaa. Tumejenga jengo, wanaanza huyo ni Freemason. Usione vinasema vimeundwa. Kuundwa ni maandalizi yaliyokuwa moyoni mwangu kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki kwa wakati gani. Kila kitu unachokiona kinafanyika kimeshaandaliwa hapa. Utaona Mungu atatuwezesha, tutapata pesa, tutafanya kile, tutafanya kile. Lazima uandae. Watoto hawa watakuja kuwalaani kama yule Muhindi aliyeenda mahakamani kuwashtaki wazazi wake kwa sababu walimlea vibaya, baadaye akaanza kupata maisha magumu, akaenda kushtaki. Hatutaki kesi za namna hiyo, watoto waanze kutusimanga. Siku moja watoto wa baba yangu wakaanza kusema, huyu baba anatusumbua tu, tukae tunamuosha tu, tunamwanika nje, tumfulie nguo, kwani alikuwaga anafanya nini? Wamesahau kwamba mama yao ndiye alichangia hayo. Halo, sitaki mimi nifike umri huu mwanze kunisimanga. Huyu baba hajajiandaa, anaanza kutusumbua, tuende kumlisha, tuanze kumpelekea na hela. Sitaki hela yako mimi. Mimi nitatafuta za kwangu, uje uongeze katika kile nilicho nacho. Unajua ukiwa nacho watu wanakusifu na wanaongeza zaidi kwa sababu unacho. Tafuta. Watoto wameimba hapa, tafuta pesa ili upate chakula. Ni kweli sio kweli? Tukae tu kanisani tunaimba, tunakesha, tunasifiana hapa. Hata kama tunamsifu Mungu, tuna kiasi cha kumsifu Mungu na tuna kiasi cha kufanya kazi. Watu wengi fikiria maendeleo yanaletwa na maombi. Maombi hayaleti maendeleo hata siku hii. Muombaji anabadilishwa na maombi yake, anakuwa transformed kwenye akili na kwenye mtazamo alionao juu ya Mungu. Anaamua kutoka kwenye maombi anaenda kufanya. Unaona, ndio maendeleo hayo. Sio kukaa hapo unalia lia. Utaona wenzio anaendesha magari ya thamani, utaanza kusema ni wezi, ni wauza madawa ya kulevya, ni Freemason. Utaanza kusema wana ndagu. Acha ujinga, hakuna cha ndagu inayoleta fedha. Ni bidii yao, ni namna ambavyo wanafikiri, wanatoka, wanajisacrifice, wanajitoa muhanga kwa ajili ya maisha. Kuna watu wengine wanawachukia watu ambao wanapenda kujieleza. Ukiona mtu anajieleza wanasema huyu naye ametuchosha bwana, ametukera. Kila siku yeye yeye, unataka awe nani? Nafasi ameiona, tumia na wewe nafasi yako. Tunahitaji maandalizi. Andaa maisha yako. Sio kasema misingi imeshaharibika, haijaharibika. Na ndio maana nipo niwaambie kwamba msingi, usikubali msingi wako kuharibika.
Usikubali misingi ya watoto wako kuharibika. Usikubali msingi wa ndoa yako kuharibika. Usikubali msingi wa biashara yako kuharibika. Andaa vitu vyako. Andaa. Jiandae. Wamama, punguzeni sana ulimbwende. Nataka niwaambie, hiyo fedha unayoitumia kwa ajili ya ulimbwende ungeiwekeza kwa watoto kusoma. Msaidie baba mume wako kusomesha hao watoto wasome. Wawekee akili ndani, wawekee werevu ndani, wawekee bidii ndani. Baada hizo pesa unazotumia kupaka kucha rangi, unakuta mtu ametumia 25,000 kupaka kucha tu. 25,000 kila wiki. 25,000 kila wiki, maana yake kwa mwezi ni shilingi ngapi? 100,000. Bado vivalo, bado nywele. Wapendwa, siku mkifilisika usimlaumu mume wako wala usiondoke kwa mume kwa sababu ulishiriki kufilisi. Tumia vizuri rasilimali uliopewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo najua mtanisapoti. Nilikuwa nasikia mtangazaji anasema mwenye wigi atoe kichwani aanze kupepea. Hatuhitaji mawigi. Tutaki mawigi. Kama unanichukia nichukie. Acha kuvaa wigi, acha ujinga. Unapofunika kichwa kwa wigi unaonekana we mchina bandia. Hujajiandaa kwa ajili ya maisha. Sema leo baba leo kaamua kutuparaza. Rais Samia alisema ukinipara na kuparura. Mimi hamjanipara na siwaparuri, ila nawaambia ukweli, ukweli mzuri ingawa unauma. Hebu tumia vizuri rasilimali fedha. Kuna kipindi fedha itapotea. Mimi nakwambia kuna kipindi fedha huwa inaisha. Sasa usipoweka akiba ya hiyo fedha, kesho ukiitafuta utatafuta namna ya kujiuza. Na wanawake wengi wanaona heri wajiuze kuliko kufanya kazi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini? Maandali amtaki eh? Haya, msijiandae, kaeni tu. Kwani mimi kuna na shida gani? Mimi nyumba ya kulala ninayo, gari hiyo ninayo, na naenda kununua nyingine. Kwani kuna shida gani? Wewe kaa unasubiri tu, unasubiri. Unasubiri kutoka mbinguni. Mbinguni hawaleti, vilishakuja, viko ndani yako. Viandae, vianze kuonekana. Juzi nilikuwa nafundisha nikasema kitu chochote kilicho chema kinakuwa ndani ya nani? Ya mtu. Kitu chochote kilicho chema kinakuwa ndani ya mtu. Hakiko nje. Watu wanatafuta nje, kumbe kiko ndani. Anasema hivi, nuru yenu na iangaze, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Hayo matendo mema yako wapi? Yatoke ndani, yaonekane. Kazi utakayoifanya ndio matendo mema yanayoonekana, watu wamtukuze nani? Haya, tulijenga kanisa, watu hawapiti wanasema Hiyo wanashangaa kazi iliyofanyika, kwa sababu matendo mema ya kujenga jengo yametoka ndani yenu, na mmetumia nguvu iliyokuwa ndani yenu kuzalisha kitu kama hiki. Na huko kijijini na nyumbani uliko, watu wayaone matendo yako mema, wamtukuze nani? Mungu. Usikae tu humu ndani. Hiki ni chuo cha kuwafanya watu wakimbie zaidi, waone mbali zaidi, wafanye vitu vikubwa. Asubuhi wakati nimeamka, nikawa napiga mswaki. Nikawa najiuliza, huyu aliyetengeneza dawa ya mswaki alitumia vifaa gani mpaka nikapata dawa ya mswaki? Na huyu aliyetengeneza mswaki alibunije mpaka nikapata dawa ya mswaki? Nani mswaki? Haya, maji, kile kifaa tunachofungulia kwenye beseni pale. Huyu alifikiri nini mpaka akatengeneza hii? Kuna vyoo vya kukaa na kuna vyoo vya kuchuchumaa. Alibuni nini?
Zamani tulikuwa tunakaa kwenye vyoo vile vya tubu tubu, alafu vimejaa buibui, wadudu, mende, kila kitu. Sasa hivi ndani ya nyumba kusafi, kwa sababu kuna mtu ambaye ametumia vitu vilivyoko ndani, amevitengeneza, leo tunavitumia, tunanufaika. Lazima kuwepo na maandalizi ya kuwafanya watu wabuni vitu vipya. Tuwatengeneze vijana na watoto hawa waanze kubuni vitu vipya, sio kucheza mdako. Nenda mtaani, angalia hata walioko nje, angalia wale, angalia pale. Kizazi gani kile? Tunaabudu, wao wanatereza, wana slide pale, wanaruka mdako hao. Nafundisha wako nje, wanafanya vya kwao, hawana habari, wamekuja kurelax hapa kani. Rudi ndani nye watoto. Leo warudishe hao watoto ndani. Wako nje. Utafikiria hawana wazazi. Ni malezi mabaya. Unaandaa nini mtoto asiyekaa kanisani, asiyemsikiliza Mungu? Kaja kanisani, anaruka ruka, cheki, anaruka mdako. Hawana habari. Kesho mtapata engineer hapo. Kesho mtapata mwalimu hapo. Kesho mtapata polisi hapo. Kesho mtapata mwanajeshi. Mnatengeneza wahuni tu ambao watakuwa wanaimba nyimbo za wakina Zuchu. Kata viuno, viuno. Waone vichwa. Waone. Yaani ni kazi. Wazazi ndio tatizo. Sisi ni tatizo wazazi. Na nimetoa mfano wangu mimi. Angalia tunachokifanya. Wazazi wamo ndani, watoto wako nje wanacheza. Mzazi anapika, haji hata kujua namna ya kukata vitunguu. Mtoto anacheza, anajipaka matope, unatumia sabuni kumuosha, na ni fedha hizo. Nimewambia watoto wote waingie ndani kanisani. Tusiharibu watoto. Mungu atatutaka hesabu ya watoto tuliowaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe nidhamu. Nidhamu ni kitu bora zaidi. Na ukiona watu wanachelewa kanisa, mimi naangalia waimbaji hapa. Nimekuja mapema, nimekuta wanaoimba praise hapa ya Morning Glory wachache, wengine hawajatoka nyumbani, wanaangalia kwenye kioo, wanapaka lipstick, alafu wakiitwa wanakuja. Tuna shida sisi na makalio yako mbavu. Mwe mnawahi Morning Glory wote mnakuja hapa, mnaimba hapa. Sio nakaa nyumbani unasubiri saa 4 unaitwa, unakuja unalinga tu. Unamlingia nani? Tuna shida na wewe. Hata mkinichukia sawa, lakini nimewaambia msipokuwa na nidhamu mnaharibu maisha yenu. Na hakuna mwanaume anayeoa mwanamke mjinga. Mimi hapa natafuta mwanamke wa kuoa sijampata. Na niliwaambia humu nawajua. Nitaoaje humu mimi? Sinawajua mlivyo dhaifu. Sasa nakuleta ndani sitakuwa nakupiga makofi. Hata mwanamke mwenye akili hapa akiingia nyumbani kwangu nijivunie, niseme kwa kweli nimepata mwanamke. Badilika. Badilike. Uanze kujibadilisha ukiwa kwenye umri huo. Usingoje kubadilika. Kubadilishwa na nani akubadilishe kama hutaki kubadilika? Halo? Nidhamu hamna. Hamna nidhamu. Na nataka nikwambie mafanikio yoyote ya mtu ni nidhamu yake aliyonayo. Jinsi mwenyewe anavyojibehave, anavyojiheshimu, anavyojitunza, anavyojijali, anavyojipenda, ambavyo yuko tayari kutumika kwa faida. Ukiona mwanamke hakuulizi umekula saa ngapi, umeshiba mume wangu, ujue huyo sio mwanamke. Umeweka sanamu nyumbani. Umeweka sanamu. Mwanamke lazima amuulize mume wake, umeshiba mume wangu? Nikuongeze? Tuna wanawake mtu akishakuwekea chakula pale anaenda kwenye simu, anaangalia na movie. Usinisumbue bwana, we kula tu. Tunataka maandalizi. Na hii ni semina, mimi leo sio mahubiri, ni nini? Semina. Nakwambia hivi, kila kitu, kila jambo lazima ujiandae. Ufanye nini? Maandalizi.
Tunataka maandalizi. Na ngoja niwaambie, kuna siku hapa nitainua mwanamke bora. Wewe unaweza ukajua mimi siwajui, na wajua. Nyinyi mnaweza kusema mimi sijui, na wajua. Waume zao hawajaniambia, lakini najua mwanamke yule. Nikimwangalia mume wake najua kweli huyu mwanamke kuna kitu anafanya. Wanaume bora tutawatoa, tutajua kwamba nikimuona mwanamke huyu najua mume wake amefanya kazi kubwa kumbadilisha huyu. Amtake. Na siku hiyo nitatoa laki laki kwa mume bora na mke. Jiandae sasa hapo. Fanya maandalizi ya ili uje upate hiyo zawadi. Na cheti nitatoa. Sasa wengine hapo nasema hii yani mimi kweli nije nipate kweli 100,000. Haleluya. Kwa wana wa Israeli wako uhamishoni, Mungu anaanza kuwaambia watakayokwenda kufanya. Wajiandae kwa ajili ya kwenda kujenga hema kubwa, na wakienda kujenga hema kubwa waongeze urefu wa kamba ili hema lisije likatikiswa na upepo. Wakaze vigingi liwe imara. Biblia inasema maana watu wako wanaokuja na watoto watakaokuja kuzaliwa ni wengi mno. Ndio maana anazungumza imba wewe uliye tasa. Ina maana walipokuwa uhamishoni walikuwa wazai, lakini watakapokwenda kwenye nchi yao ya ahadi kurudia tena nchi ile, watazaa, wataongezeka sana. Kwa hiyo wafanye maandalizi ya makazi na mahali pa kuabudia na vitu vingine ambavyo watafanya. Wewe unaandaa nini? Unaandaa nini? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunafanya maandalizi gani? Wamama mnawafundisha nini hawa mabinti? Kiburi, ujinga ujinga, basi. Na uone vibaya, unaona sawa tu. Mtoto wa kike sataolewa atazaa tu, lakini mateso atakayoyapata huko nyuma, huko mbele. Kwa hiyo tunazungumzia yaliyopita. Kama yalikuwa mabaya, tusiishi kwenye yale mabaya. Twende kwenye future. Twende mbele. Tusogee mbele. Tulisema mwaka wa spidi na viwango, bado watu hawaendi na spidi hii. Na nimeanza kuona waimbaji wanaanza kubadilika, wanaimba nyimbo zinazoendana na maono yangu. Ndivyo tunavyotaka sasa. Na wewe wimbo wako uwe ni kazi, maendeleo, mafanikio, biashara, uchumi wako ukue, ujenge nyumba bora. Hivi hapa tunataka kuanzisha taasisi ya kujenga vyoo bora. Nitaanzia kijijini kule alikokuwa anaishi babangu, kwenda kujenga vyoo. Sipeleki kwanza kanisa. Cha kwanza ni kwenda kujenga vyoo. Pale nyumbani nilijenga, kwa mama nimejenga choo na kwa baba nimejenga choo, nimeweka na maji. Wanagombania kwenda kujisaidia kwenye kale ka choo. Jamani, kijiji chote mnatamu. Ukiwaona wasomi lakini hawana vyoo. Fikiria mtu kukosa choo. Wanataka mimi mwalimu wangu aliniambia hivi, ukitaka kujua mtu aliyeokoka nenda nyumbani kwake, kaangalie mahali anapojisaidia, ndio utajua huyu mtu kaokoka au hajaokoka. Hebu niwaulize, wangapi hapa wana vyoo bora? Wenye vyoo bora wanyoshe mkono. Unaona? Hata hawajui vyoo bora maana yake nini. Wenye vyoo bora nyumbani kwao wanyoshe mkono. Wote hapa. Choo ni utakatifu. Kama choo chako kichafu, kimejaa manzi, mbu, ni uchafu. Kajenge choo. Niliwaamsha wale wa zamani wakajenga vyoo. Ni kweli sio kweli hapa? Si nilifundisha. Sasa mimi naanzisha taasisi ya kujenga vyoo bora kijijini kule. Nitatoa nyumba chache za mfano, alafu ndizo watu waige wajenge vyoo. Choo kimoja tu na kabafu. Unaona?
Sasa maendeleo sio kumhubiri mtu aende mbinguni. Na nawaambia wachungaji waache ujinga. Kila siku wanawaambiaga habari za mbinguni, wao hawaendi. Hivi umeshamsikia mchungaji ameenda mbinguni? Kila siku tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Sasa wafundishe watu namna ya kuishi vizuri maisha yanayompendeza Mungu hapa duniani. Matendo mema, wamtukuze nani? Kila siku baba, tunaenda mbinguni, amuendi, alafu mnakusanya sadaka. Si bora mimi naikusanya sadaka najenga na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumependa tujapenda? Haya, mkae bila vyoo, muishi maisha mabaya, si ndio? Mnataka mazuri, si ndio? Ukitaka maisha mazuri ujiandae, fanya maandalizi ya maisha mazuri.